Mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa yakileta athari nyingi katika maeneo ya kazi na kupelekea athari mbalimbali kwa wafanyakazi. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Ndugu Hamisi Mwinyi Mohamed wakati wa mazungumzo baina ya shirikisho la wafanyakazi na wasimamizi wa masuala ya mazingira na tabia ya nchi huko katika ofisi za Wizara ya Kazi Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B, Unguja. Amesema kuwa ni wakati sasa wa kufanya kazi kwa pamoja na serikali na sekta binafsi kwa kushirikiana kwa pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza.
Sasa miongoni mwa jambo ambalo linaathiri haki, ajira, mazingira na maslahi ya wafanyakazi ni mabadiliko ya tabia nchi. Ndiyo, yanapoteza ajira, yanaathiri watu kimwili, maisha ya watu na familia zao zinaathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndiyo, kwa hiyo ndio maana sisi shirikisho kwa kushirikiana na jumuiya zetu zote za dunia nzima tumekubaliana kwamba tuwe tukafanye kazi na karibu na serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira ya nchi yetu yanaimarika na kupambana na athari ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tabia nchi yanagusa familia zetu, yakigusa uhai wa mtu, maana sisi tunahusika. Yakigusa ajira, ajira zinapotea, tunahusika. Yakigusa familia zetu sisi wenyewe, maana mtoto akiumwa huendi kazini, ndio kuna chakula huendi kazini. Kwa hiyo ndio maana tukaja na wazo hilo la kwamba suala la just transition na climate change ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanyia kazi. Lakini swala hili ni jambo la kidunia, na dunia Mwenyezi Mungu alivyoipanga yeye mwenyewe, kuna mambo kachukua mwingine mwenyewe, ndiyo mwingine katupunguzia sisi. Kwa hiyo chombo cha mwanzo kilichokasimiwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu ni serikali. Mamlaka ya serikali ni kuangalia mustakabali wa maisha ya wananchi wake.
Naye katibu mtendaji wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi la Afrika Mashariki ATUC, ndugu Steven Mwaino amesema kuwa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni suala la kidunia, kwani mataifa mengi duniani yanakabiliwa na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Lakini kuweza kutatua haya matatizo ni jukumu la serikali kuhakikisha jinsi gani inaweza likaweka mazingira stahiki ambayo yanaweza yakasaidia kutatua changamoto zilizopo. Zanzibar tunaongelea masuala ya uchumi wa buluu, si ndio? Uchumi wa buluu ni moja ya priority kubwa sana kwa uchumi wa Zanzibar. Lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vile vile bahari inaathirika, si ndio? Bahari ikiathirika, ina maana uchumi nao unaathirika. Sasa je, na ukiathirika maana yake ni kwamba wafanyakazi wanaathirika, wafanyakazi wakiathirika, serikali inaathirika moja kwa moja, kwa sababu wafanyakazi ndio wazalishaji, si ndio? Unapozalisha zaidi, ina maana kama ni samaki, kama ni mazao ya bahari, ina maana serikali nayo inapata kodi, inapata, unaelewa? Kwa hiyo uathirikaji wa sekta kama hiyo unaona moja kwa moja jinsi gani unavyogusa sio wale wafanyakazi, bali pia vile unagusa moja moja vile vile kwa serikali. Kwa hiyo hilo katika masuala hayo ndio tuna kama shirikisho la wafanyakazi Afrika Mashariki ni moja ya eneo letu, na vile vile katika hilo tunafanya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi katika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelewa masuala ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ni nini na jinsi gani wanaweza wakashiriki katika lazima katika kuweza kufahamu, lakini vile vile kuweza kupaza sauti za wafanyakazi jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na athari mbalimbali zinazojitokeza.
Kwa upande wao, maafisa mazingira kutoka idara ya mazingira na mamlaka ya mazingira wameeleza namna mnavyofanya kazi na taasisi mbalimbali ili kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ya nchi, yani Zanzibar Climate Change Strategies ya mwaka 2014. Kwa hiyo strategies hiyo imefanya kupitia hichi kitengo cha mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini la pili, kutekeleza program na miradi mbalimbali ya kuzuia na uhimili wa mabadiliko ya tabia ya nchi ndani ya nchi yetu. Tatu, kufanya tafiti mbalimbali ambazo hutoa mwelekeo wa kukabiliana na hali halisi kama hii tafiti inaitwa The Economic of Climate Change of Zanzibar ambayo ni ya mwaka 2012. Vile vile mambo yaliyofanyika kupitia kitengo hichi cha mabadiliko ya tabia nchi ni ujenzi wa ukuta. Ni ujenzi wa kuta mbalimbali zimefanyika. Kwa mfano ujenzi wa ukuta wa Msuka kaskazini Pemba wenye ukubwa wa mita 500, ukuta wa Tovuni Pemba wenye ukubwa wa mita 400, ujenzi wa ukuta Likoni kuelekea Kojani wenye ukubwa wa mita 50, ukuta wa Kisiwa Panza Pemba wenye ukubwa wa mita 70, pamoja na ule ukuta wa Mizingani Forodhani wenye ukubwa wa mita 300. Kwa hiyo zile zote ni juhudi za kitengo chetu. Pia yamejengwa kule Kilimani Unguja, yamejengwa matuta 6 ambayo tunaita Grounds Walls, na wilaya ya Micheweni pia kuna matuta yamejengwa kule Tumbe ambayo yana ukubwa wa mita 250. Vile vile mambo ambayo tumeyafanya kwa muda huu, uandaaji wa kanuni za biashara ya carbon. Tayari tumeshatengeneza regulation ambayo tunaita Zanzibar Carbon Trading Regulation ya mwaka 2025, ni ya mwaka huu tu, ambayo inazungumzia masuala ya biashara ya kaboni. Kanuni.
Ya shughuli za kijamii. Lakini pia ZEMA tunaandaa usalama na ulinzi wa kimazingira. Unaona? Pia mambo ya safeguard. Tunafanya hiyo, lakini pia ZEMA tunaandaa ripoti. Kuna ripoti za kimazingira zinaandaliwa, kuna ripoti ya hali halisi ya mazingira huwa inafanywa kila baada ya miaka 5, na ripoti nyingine ambazo zinafanyika zinatoka kila mwaka. Kwa hiyo pia tuna ripoti za kimazingira ZEMA. Lakini pia ZEMA tunahamasisha upatikanaji wa fedha katika ishu mbalimbali za masuala ya kimazingira. Ikiwa mikopo, ikiwa tunaita zile nini, kuna mikopo, lakini pia kuna nini, kuna zile ambazo tunapewa. Kwa hiyo ZEMA pia tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa upande wa majukumu ya ZEMA kwa kikawaida ni hayo hapo. Lakini vipi tunafanya climate change ZEMA? Kama tulivyosikia mwanzo, issue ya climate change direct ipo kitengo chake kipo idara ya mazingira. Lakini sisi ZEMA tunatekeleza sheria ya mazingira ambayo ndani yake pia imezungumzwa masuala ya climate change. Kwa hiyo pia sisi ZEMA tuna wajibu wa kuratibu utekelezaji wa masuala ya climate change. Kwa hiyo kwa mfano kwa sasa kuna issue ya Green Legacy. Kuna issue ya Green Legacy ambayo kwa Kiswahili tunaita kuihuisha au kuirithisha Zanzibar ya kijani. Kama tunavyofahamu kwamba miaka ya nyuma Zanzibar ilikuwa ni green island. Ukipita juu kwenye ndege unaona miti mitupu. Lakini kutokana na shughuli za kimaendeleo na kijamii miti mingi imekatwa. Kwa hiyo sasa tumeona kuna haja ya kuipanda tena hiyo miti ili kuirudisha ile Zanzibar ya kijani ambayo ime.